Ajali hiyo imetokea majira ya takriban saa 5 asubuhi ambapo marehemu Agnes alikuwa akisafiri kwenda Kakonko, lakini kabla ya kufika safari yake umauti ukamkuta.
Huyu mama akabainika kwamba alikuwa ameshavuka kwenda kuchimba dawa upande huu mtoto wake, na akamrudisha mtoto kumbe upande wa pili. Sasa kitendo cha yeye kwenda tena mara ya pili ajisaidie, ndiyo janga hili la umauti, kugongwa na sabuni inampata. Lakini pamoja na hayo sabuni pia nimempa ishara, maana nijua sasa tayari watu wako nje, acha nitoe ishara sabuni apunguze mwendo, au magari yanayopita apunguze mwendo, maana nimewaona upande ule wa pili. Ghafla ndio hivyo sabuni akawa amepita na kumgonga.
Marehemu ameacha mtoto mdogo ambaye alikuwa akisafiri naye pamoja na shemeji yake, ambapo abiria ilibidi wakae na mtoto huyo kwa muda.
Alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi huko Mwanza, ila kwao kabisa ni huko.
Anaishi Mwanza kwa Katoro.
Kwa alikuwa anaenda Katoro.
Alikuwa anaenda Kakonko.
Kakonko Kigoma.
Dereva wa basi la sabuni Jacob Parapara amesema wakati anakuja aliona gari imepaki na kujua kwa sababu ni wasafiri watakuwa wamepaki ili wachimbe dawa.
Basi mimi nikawa nakuja tu kwa sababu najua gari imekuja wataenda upande wa kule. Lakini ghafla wakati tumefika karibu na hiyo gari, nikaona mama mmoja anakimbia kutoka kule, kutisha barabara. Nipiga honi lakini alikuwa mwendo mkali sana mbio. Kama nilijaribu kumkwepa amekuja kujipiga katikati ya gari.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na dereva wa basi la sabuni anashikiliwa bado na polisi.